Baba yako alikufa akiwa na deni kubwa sana kutoka kwangu. Na wewe uliahidi kuifanya kazi yangu ili kulipa deni la wazazi wako. Sasa mbona umekuja hapa ikiwa kazi yangu bado haujaikamilisha?
Samahani sana madam.
Sihitaji kusikia cha samahani hapa. Nachohitaji hapa ni pesa zangu au kazi yangu iwe imeshakamilika. Sijui tumeelewana? Na kama vyote vimeshindikana, nitauza figo yako ili kufidia deni la wazazi wako.
Tafadhali madam, naomba nipe nafasi nyingine. Nitaifanya kazi yako vizuri sana.
Good girl. Sasa utajua mwenyewe utafanya nini. Ila la kuhitaji urudi kwenye ile nyumba. Sawa?
Nimekuelewa madam.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Karibu sana kiongozi.
Sana sana.
Karibu sana.
Vipi, mwanasheria Huba yupo wapi?
Oh, Mr. Uba ametoka kidogo, nafikiri baadaye atarejea.
Anyways, hizi ni document za kiwanja cha Tashi. Kwa hiyo sio nataka muende site au kusaini nyaraka, utaongozana naye.
Sawa. Vipi kuhusu ile kesi nyingine?
Hiyo tayari nishaongea na mwanasheria Rita. Wewe deal na ile ya kwako na hii issue ya Tashi.
Sawa, hamna shida.
Ndio hilo tu. Wewe unaweza kaendelea na kazi. Na siku mbili hizi mimi nitakuwa sipo. Hivyo nakukabidhi ofisi. Sasa hivi itakuwa iko chini yako. Naomba umakini sana ofisi. Lisije katika jambo lolote lile baya katika ofisi. Na kuhusu Mr. Uba nitampigia simu na kumjulisha hili.
Sawa boss.
Haya, asante sana.
Ah, karibu sana.
Pamoja sana.
Karibu sana.
Habari.
Safi. Karibu, sijui nikusaidie nini?
Nimeelekezwa na Suzi kuwa Hawa yupo hapa.
Oh, bila shaka ndo Bilivu.
Ndiyo. Tafadhali. Naweza nikaongea naye?
Sawa, hamna shida. Karibu ndani.
Asante.
Nafumba macho natazama mbele yangu, naona sikuoni tena. Najiuliza ndo mwisho wa penzi langu, ona kama ni mapema. Baby no, bila wewe siwezi na unajua. Kwenye haya mapenzi utani.
Karibu sana.
Asante.
Hawa. Hawa.
Nakuja. Bilivu.
Mambo. Samahani sana kwa yote yaliyotokea.
Kabla mjaendelea na mazungumzo yenu. Jamani, huu si ndio muda sasa kunitambulisha shemeji yangu?
Huyu sio shemeji yako tena.
Basi ngoja niwache mmalize kesi zenu. Mimi na dukani mara moja.
Sawa.
Mimi natamani
Ningekuthamini tangu mwanzo, hisia za penzi lako zinanitesa mimi. Kwa upole wako, ucheshi wako na farijika moyoni mwangu. Sogea karibu yangu, utambue waridi harufu nzuri ninukie. Furaha yako ndio furaha yangu, I wish uwepo karibu ya.
Please madam, naomba unisamehe.
Hapana Kipala, nimekuvumilia sana na tabia zako za ajabu ajabu. Mara uchelewe kufungua geti, mara uingize wanawake ndani, mara ufanye hiki, mara kile.
Mimi ni kuahidi tu nitajirekebisha. Nishajua wapi nilipokosea, lakini chonde chonde, naomba usinifukuze kazi bosi wangu.
Kila siku nasema hivyo hivyo, nitajirekebisha, lakini sioni mabadiliko yoyote. Imefika hatua umeacha majukumu yako, umeenda kulala nje siku mbili. Kweli Kipala?
Haitojirudia tena. Mtoto akinyaa mkono haipaswi kuukata. Inatakiwa usafishe uendelee na matumizi nayo mengine. Bosi, nishanyaa mkono. Naomba unipe nafasi ya mwisho tajiri yangu. Ni shetani tu alinipitia.
Oh, huyo shetani aendelee kukupitia hivyo hivyo hadi mbinguni.
I'm sorry. I'm so sorry, madam. Please give me a chance.
Maamuzi yangu ndo hayo, na nakupa mwezi mmoja tu wa kujipanga ili uondoke, huku mwenzio atakuwa anaizoea kazi taratibu. Hivyo naomba uondoke.
Mwezi mmoja lakini ni mdogo sana.
Unaweza kuondoka.
Hawa, tafadhali naomba uniamini. Sikufanya kitu chochote kile na Munira. Alinidanganya kuwa taa yake chumbani imeungua. Baada ya kuingia chumbani, alitaka kunitega kimapenzi. Nikatoka. Wakati huo huo na wewe ulikuwa unafika.
Nyi wanaume hata si wa kuamini kabisa. Huenda mlishafanya yenu huko, afu mimi unakuja kunipanga tu hapa.
Hawa. Na pia haki ya mama.
Basi basi. Nimesha kusamehe. Na sitotaka ije ijirudie kwa mara nyingine tena.
Usijali. Hata hivyo nimeshamfukuza nyumbani. Tuko free sasa.
Kweli kaondoka?
Ndiyo. Siwezi kukubali kuishi na bomu nyumbani kwangu wakati najua muda wowote linaweza kulipuka.
Basi sawa. Ngoja Mage aje nikutambulishe, kisha tuende nyumbani wote.
Sawa mke wangu.
Mke wako tena? Usiseme hivyo bwana. Mimi bado sijawa mke wako rasmi.
Nifute machozi niliapo, iwe chumbani iwe jikoni, sehemu moja wapo ni uwepo wako. Shida na matatizo visiwe kwako, katika huzuni niombee kwa Mungu wako. Riziki zangu nkugawie ziwe zako, nimechanjia damu yangu na yako, usiniache mbali niwe kando.
Hivi issue ya Kipala imefikia wapi?
Nimemwambia aondoke pale nyumbani.
Lakini Kipala ni mtu wako toka zamani. Una uhakika unataka kumfukuza kazi?
Yeah, unajua mimi na Hawa tupo pale nyumbani. Hivyo anahitajika mlinzi makini na wa kuaminika. Lakini Kipala kabadilika sana.
Nalijua hilo kuwa amekosea. Lakini ukiachana na makosa yake, Kipala ni mwaminifu sana. Wewe mwenyewe unalijua hilo.
Akiwa mwaminifu bila kuwa makini sawa na kazi bure. Hebu imagine huko alipolala, kwa mfano nyumba ndio imevunjwa, huo uaminifu wake unasaidia nini?
Sawa, lakini kumkabidhi nyumba mtu baki ambaye haumfahamu, ni heri umpe nafasi nyingine Kipara.
Hapana, kwa kweli. Kwa hilo naomba unisamehe.
Okay.
Switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane.
Mimi siwezi kupinga kwenye hilo.
Oh, no, no. Switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane. Natamani ningekuthamini, hisia za penzi lako.
Kweli kesi ya wapendanao usiwaingilie.
Yeah, ni kweli. Alosema huo msemo wala hakukosea. By the way, naomba nikutambulishe rasmi. Huyu ni shemeji yako, anaitwa Believe. Believe. Huyu ni rafiki yangu kipenzi, anaitwa Mali, aka Miss Kamanda.
Miss Kamanda, nashukuru kukufahamu. Pia asante sana kwa kuwa tulizo la Hawa kwa kipindi cha changamoto zake.
Usijali, mimi na hao rafiki wetu umeanza muda sana. Na pia kama nilivyokuambia, mimi ni kamanda. Kwa hiyo jitahidi sana umpende rafiki yangu. La sivyo, naweza nikakupatia kesi ya mauaji au kesi ya madawa ya kulevya.
Usijali, nitampenda, kumlinda na kumthamini pia.
Baby, I be
Sawa, lakini ufanye hayo yote uliyosema. La sivyo utaona cha mtema kuni.
Umemsikia kamanda alichosema?
Yes, madam.
Over.
Baba wewe umeenda ukiwa wa moto, umerudi umepoa ati kama maji ya mvua. Mbaya mbaya hiyo. Ji, kicheko unalana.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi hapa huwezi kunifukuzisha kazi. Kwa sababu haujui changamoto gani nilizopitia mpaka kupata hii kazi au changamoto gani ninazopitia katika hii kazi. Alafu uje wewe from nowhere uje kuchukua hii kazi. Never forever.
Wewe, mimi hayo hayanihusu ati. Nachojua mimi hapa nimepewa kazi na tena hadi advance nimelipwa ati. Kwa hiyo baba, wewe kabidhi funguo tu ati hapa.
Funguo sikupi, na hapa mimi ndo mkuu wako wa kitengo. Na ukilipinga hilo, muda wote naweza nikakufukuzisha kazi.
Ah, wewe umfukuzishe nani kazi? Hapo wenyewe hapo ulipo kazi yako wenyewe ushaipoteza. Alafu unataka kuipoteza ya kwangu? Weye unajikuta nani labda? Usijisaulishe wewe baba. Hapo una siku 30 tu za kubaki ati.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Habi Batazari. Alikuja hapa na mbwembwe kama zako. Dakika za mwisho alifukuzwa hapa kazi, akuamini. Na mimi ndio nilomfukuzisha kazi. Na hiyo siku aliniomba msamaha ambayo anaondoka hapa, lakini nikashindwa kumsamehe. Sasa wewe utakapofukuzwa kazi ndio utanijua vizuri mimi nani. Nipishe hapo nifungue mlango.
Bwana wewe umeatisha hao hao. Mimi Mpemba ati nimevuka maji wewe. Hapa toki mtu wewe.
Waspendi tukosane, maana tukigombana huwa nalia mwenyewe. Furaha yangu tupendane, yani tufunge ndoa nije niishi na wewe. Wacha wanafiki watukane, penzi letu silifane, yani tusonge mbele. Usiyesikize maneno, maana furaha yetu inawakela tele.
Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli kweli. I love you.
Wewe ulisema ameondoka?
Ndiyo, aliondoka. Wewe unafanya nini hapa? Si nilikwambia uondoke?
Nimebeba kila kitu na vibaka.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani